Baada ya ziara ya ghafla ya Mheshimiwa Rais Magufuli kutembelea ujenzi wa msikiti na makao makuu yetu ya BAKWATA, ndugu yangu Rashidi ambaye ni mwenyekiti wa mjumbe wa mtaa alipata nafasi ya kuuliza swali au kutoa ombi kwa Mheshimiwa Rais. Na mjumbe huyo wa mtaa katika utoaji wake wa maombi aliomba ujenzi wa barabara ili kutatua changamoto kubwa mbili. Moja ilikuwa ni changamoto ya barabara yenyewe wananchi kupita, lakini la pili ilikuwa ni changamoto ya maji, kwamba kuna maji yanakuja mengi na mwisho wa siku wananchi wa Kinondoni Shamba wanapitia changamoto kubwa, hasa nyakati za mvua. Na kazi hiyo nilikabidhiwa mimi. Kwa leo tumekuja kufanya mambo makubwa matatu ama manne. La kwanza ni kuangalia urefu wa barabara nikiwa na watu wa TARURA ambao ndio wasimamizi wa barabara mjini na vijijini. Lakini la pili kuangalia uwezekano wa kupima udongo wenyewe ili kuweza kutengeneza design ya ujenzi wa barabara. Lakini jambo la tatu kuangalia kama kuna nyumba zimeingia kwenye hiyo eneo, utaratibu upi utumike. Na mwisho kupata mawazo ya wananchi wanaokaa, barabara ipi inaweza kuwa mwarobaini wakati tukiendelea kujipanga kujenga barabara nyingi kadri iwezekanavyo. Ikumbuka tuna barabara zinajengwa chini ya DMDP ambapo tuna fedha kutoka World Bank, lakini kuna barabara zinajengwa chini ya TARURA ambao ni serikali za mitaa na serikali nani, barabara za mjini na vijijini, lakini pia tuna barabara za TANROADS. Sasa kwa Kinondoni Shamba haiko kwenye barabara ya TANROADS. Sana sana tunaweza kutumia vyanzo vikubwa viwili, manake TARURA pamoja na DMDP. Na mimi nafikiri kwenye awamu ijayo ya DMDP tutaona namna gani ya kuongeza ajenda ya Kinondoni Shamba kuhakikisha barabara nyingi zinaboreshwa ili wananchi waendelee kukaa katika mazingira mazuri na watoke kwenye mazingira hatarishi hususan kwenye kipindi cha mvua. Kwa yote tumeyaona, na nyinyi waandishi wa habari imekuwa sehemu ya matembezi yetu. Kwa picha ya kwanza ni kwamba nyumba nyingi zimeingia kwenye maeneo ya barabara. Na kama zimeingia kwenye maeneo ya barabara na tunahitaji maendeleo ya kuwa na barabara, nyumba zitapaswa kubomolewa. Na taarifa nilizopewa hapa kutoka kwa mdiwani pamoja na mtendaji wa kata ni kwamba wako watu ambao tayari washakwisha kulipwa fidia, washawahi kupewa maeneo mengine mbadala, na inawezekana kuna wengine bado hawajapewa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ninamwacha msimamizi mkuu wa TARURA, moja, kukamilisha upimaji wa udongo, lakini la pili kuangalia nyumba ngapi zimeingia kwenye barabara ambayo tunakwenda kuijenga itakayotoka moja kwa moja BAKWATA kwenda mpaka barabara ya Biafra, ambayo itasaidia sana wananchi, si tu kwamba kupita kwenda msikitini, bali hata watakaopelekwa hospitalini na sehemu zingine za huduma mbalimbali ikiwemo na fire, hata moto ukitokea kwenye maeneo kama haya. Lakini jambo la tatu, kuna watu wa TANESCO ambao wana nguzo zao, wao na wenyewe wataondoa nguzo zao kwa gharama zao wenyewe. Kuna watu wa DAWASCO wataondoa miundombinu na kuiweka vizuri kwa gharama zao wenyewe, ili tuweze kuharakisha kutengeneza barabara hii kwa heshima Mheshimiwa Rais aliyotaka ijengwe haraka iwezekanavyo. Mwisho, mfahamu tu, Rais aliwahi kutembelea maeneo ya Ubungo Kibamba kwa mzee wa Upako, akakuta kuna changamoto ya barabara, akatoa maelekezo na barabara hiyo imeshakwisha kukamilika. Hivi jana akatoa maelekezo ya barabara kwa ndugu zetu wa BAKWATA inayounganisha wananchi wa Kinondoni Shamba na wananchi wa maeneo mengine ya Biafra na sehemu zingine. Kwa hiyo tunataka na hiyo barabara ikamilike haraka iwezekanavyo kama mkuu wa nchi anavyotaka, ikiwa na viwango vyote. Na hapa kazi ya barabara hiyo ni kutoa majibu mawili: moja, wananchi kupita, lakini la pili kuhakikisha tunaondoa tatizo la maji Kinondoni Shamba. Hata kama hatuwezi kwa 100%, basi asilimia isiyopungua 80, ili kuhakikisha wananchi hawa hawapati tena adha ya maji kipindi cha mvua inapotokea. Baada ya kusema hayo, ninaomba wananchi watakaotakiwa kubomoa nyumba zao na waliokwisha kutoa kulipwa gharama zao wasisite kutoka. Maendeleo haya ni ya watu wote. Hakuna sababu ya kuvutana. Tukichelewa kwenye kuvutana kwenye kutoa nyumba au kuhamia kule kutakiwa kwenda, maana yake tutachelewesha utengenezaji wa barabara na wananchi wengi watazidi kuathirika. DAWASCO, TANESCO.